Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hakuna mtu amepata injury, na naweza nikasema kwamba kwa swali lako, ugumu wa mechi unakuja kwa quality ya wachezaji. Uwekezaji wa Yanga ukiangalia na quality ya wachezaji walionao na mimi wa kwangu, basi unakuta makosa yanayofanyika kwa wachezaji wangu ni ile quality. Basi kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa quality yao, uwekezaji wao mzuri umeamua mechi ya leo.
Kocha, watu pengine wanajiuliza, japo hii ni taaluma yako, kumuona Mtenje Raban Juma kucheza nafasi ya fullback, kucheza ile nafasi yake ya kiungo, pengine ilikuwa ni mpango wako mkakati ama kuna tatizo ambalo lilipelekea kucheza pengine?
Yeah. Lipo tatizo na matatizo mengine, sio kila tatizo unaweza ukatoa nje. Wakati mwingine inaweza kawa unawapa wapinzani mbinu. Kwa hiyo problem ambazo tulikuwa tumeziona, afu tukiangalia mpinzani wetu jinsi alivyo, tuliweka Mtenje pale kwa makusudi maalum. Lakini ni application ambayo imejaribu kutupa, hata tulipobadilisha bado tukawa bado hatujakaa sana. Nasema tu kwa kifupi, sina mengi sana ya kusema kwa siku ya leo. Tunatakiwa tukubali kwamba quality ya wachezaji ya wenzetu na sisi ni tofauti. Labda tuseme tumchukue kocha wa Yanga aje awe katika timu yangu hivi kwa mfano, alafu kwa wachezaji wale wale, alafu mimi nipewe timu ya Yanga, unaweza ukapata jibu kama sielezi vizuri kwenye quality, unaweza ukapata kitu hapo.
Kocha, mchezo wa pili mfululizo unapoteza mara baada ya ule wa nyumbani, leo hii huwa ugenini. Unadhani shida iko wapi lataisha makosa haya?
Ya mpira wa miguu watu wanapofungwa ni kwa sababu wamesababisha makosa. Kwa hiyo na leo pia wachezaji wamesababisha makosa, yako makosa ya kiidara na yako makosa ya binafsi. Tatizo ni hayo makosa yaliyotokea kila wakati. Kazi yetu kudumisha yale yaliyo bora, lakini pia vile vile kurekebisha makosa. Kwa hiyo kazi yetu haiishi, kila siku corrections zitaendelea, na kuna maingizo ya wachezaji wapya, kuna wengine bado hawajaingia mpaka sasa hivi ambao tulikuwa ndo first priority yetu katika usajili wetu ule wa mara kwanza kabisa, lakini hawajaingia. Pengine tungewapata hao wote leo yangekuwa mambo mengine. Asante.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.